Leo katika nilichodhamiria au nilichopanga kuzungumza ni mazungumzo ya kawaida, kwa kuwa tunazungumza pamoja, na mkiwa na chochote pengine cha kuchupia kwa juu pale kuongezea ama cha kuulizia, pia tafungua mlango huo. Si lazima kungoja mpaka mwisho, wakati wote mtu anaweza akawa anauliza, kwa sababu tunazungumza hadithi am, hadithi ya watu wote ambao sote bila shaka tutakuwa tunawafuatilia. Japo mazungumzo haya niliyokusudia kuyazungumza nimeyapatia kichwa cha habari kama ilivyotangaziwa kwamba dini ya Kiislamu ya sasa na ya mustakbal inayokubalika zaidi duniani kote. Hivi ndivyo wanavyokusudia sisi tuangazie na tuangalie kwamba dini ya Kiislamu ni dini inayokubalika, na sio tu sasa, lakini na kwa mustakbal tunakwenda huko, bali mustakbal tunakwenda hii dini itakuwa inakubalika zaidi. Lakini hivi sasa tunapozungumza tayari dini ya Kiislamu ni dini inayokubalika duniani kote, yani sio tu hapa kwetu, lakini dunia mzima hii dini inakubalika. Usishangae kwamba mbona dini hii iko katika hali duni hivi sasa, mbona inapigwa vita, mbona haipati kutoa pumzi, mbona inakandamizwa kila mahali, mbona inabanwa. Yote haya unayoyaona ni chukulie kwamba ni ishara tosha kwamba hii dini inakubalika, kwa sababu hawa wanaoiwekea dini hii vikwazo vya kuibana au kuikandamiza au kuipiga vita au kuitaja vibaya, sasa wanataka kuzuia watu wasije kuikubali. Wanatumia mbinu zao za makusudi, walizozidurusu na walizojiwekea mikakati ili kubana watu wasiujue na wasiukubali Uislamu. Yaani wao wako kwenye mapambano ya kufanya mamilioni na mabilioni ya watu duniani wasiuelewe Uislamu ama wasiufahamu Uislamu ili wasiukubali. Wao hivi ndio vita vyao. Lakini hii vita ambavyo wanaopigana ni vita ambavyo mshindi anajulikana tayari. Ni vita ambavyo wao watakwenda kushindwa moja kwa moja, kwa sababu kuna ahadi nyingi sana tunazozifahamu sisi tulizowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitapitia kwenye baadhi ya sehemu kama hizo kwenye aya za Qur'ani ili tuweze kufahamu kwamba hii dini ni dini inayokubalika, lakini msihangaishwe au msishtushwe kuona kwamba kuna pingamizi nyingi zinazofanyika hapa na pale. Hizi zote ni jitihada za aliyetangaza kushindwa kwenye vita, hataweza wala hatofika mahali. Kwanza nianzie katika neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo itakuwa ndio ufunguzi wa mada hii katika Surat Ali Imran aya ya 19. Ametuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini inayokubalika kwa Allah ni dini ya Uislamu. Kwa hivyo hii ndio dini inayokubalika kwa Allah. Ikiwa ndio dini inayokubalika kwa Allah, na sisi tunaamini hilo na tuna uhakika wa jambo kama hili, ikiwa hii ndio dini inayokubalika kwa Allah, itakuwaje dini hii isikubalike kwa watu wote duniani? Na ndio inayokubalika na Allah. Kwa hivyo hapa sisi ndipo tunapokamatia. Kwa kuwa hii ndio dini inayokubalika na Allah, basi hii ndiyo dini ambayo Allah amewachagulia binadamu, na ndiyo dini itakayoenea na ndiyo dini itakayokubalika. Bali katika historia ndiyo dini iliyoenea na ndiyo dini iliyokubalika. Lakini leo sizungumzii historia, leo nazungumzia sasa na mustakbali tunakokwenda. Ya historia leo nimeacha pembeni, lakini ijulikane kwamba huko tunakotoka hii dini ndiyo dini iliyokuwa imeenea na ndiyo dini iliyokuwa imekubalika, kwa sababu dini hii ilienea katika mabara yote tunayofahamu sisi duniani, ilifika kila mahali. Na dini hii ni dini iliyokamilika, ni dini iliyokamilika kwa maana kile anachokihitajia binadamu katika maisha yake anakikuta na anakipata ndani ya dini hii. Yaani anaifahamu dini hii na kuifanyia kazi, basi wala hahitaji mifumo mingine yote katika maisha yake, kwa sababu kila kitu anakipata huko ndani.
Mifumo ya kiuchumi anaipata humu ndani, mifumo ya kisiasa anaipata humu ndani, mifumo ya kijamii anaipata humu ndani, mifumo ya malezi na kuandaa na kukuza kizazi kipya na cha baadaye anaipata humu ndani, mifumo ya kifamilia, mume na mke, namna ya kuishi anaipata ndani, jinsi ya kuondosha migogoro inayojitokeza ndani ya familia au katika jamii pia inapatikana humu ndani, namna ya kujenga amani baina ya nchi na nchi, ziwe ni nchi mbili za Kiislamu au nchi mbili, moja ya Kiislamu moja isiyokuwa ya Kiislamu, namna ya kujenga amani wakati kutokea mivutano au migogoro zinapatikana. Yaani ni mfumo uliokamilika katika nyanja zote. Unazungumzia elimu na umuhimu wake na faida zake zinapatikana zote katika nini? Katika Qur'an. Ndio maana hii ni dini imekamilika kiasi kwamba anaingia ndani ya dini hii amejitosheleza na anapata kila kitu chake, ukiachia malipo ya duniani ambayo unaita thawabu kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kesho huko tunakokwenda. Haya mambo hayapatikani sehemu nyingine, hayapatikani katika dini nyingine yote isipokuwa tu katika dini hii. Ndio maana sasa kila anayekuja karibu na dini hii na akaifahamu anakamata, na akikamata anamjulisha na mwenzake. Hii ndio kasi ya ueneaji wa dini hii inayo ama inavyopatikana. Lakini pia tukumbushaneni vile vile kwamba tukiondoka kwenye aya hii ya Surat Ali Imran, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika sura iliyofuata mbele ambayo ni Sura An-Nisa ya kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Yani leo hii akmaltu lakum dinakum, nimeikamilisha. Kwa hivyo hii dini imekamilika. Haya tunazungumza kwamba mifumo yote ya kimaisha inapatikana, maanake imetokana kwamba dini hii imekamilika. Ndivyo anavyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dini ambayo imekamilika, hakuna upungufu wala hakuna punguani ndani yake, kila kitu chake kimekamilika. Kitu ambacho kimekamilika ndicho kinachotoa faida na manufaa kwa mtumiaji wake, ambao ndio sisi Waislamu, na mara nyingine hata kwa wasiokuwa Waislamu pia wananufaika na mifumo kama hii ya Uislamu. Yaani niwape mfano tu haraka haraka, namna gani wasiokuwa Waislamu wanavyonufaika na Uislamu hata kama wao bado hawajaamua kuifuata dini kama hii. Tushike ama tuchukulie kipengele cha uchumi ambalo maarufu sana inaitwa uchumi wa Kiislamu ama Islamic finance au Islamic financial system, yani mfumo wa uchumi wa Kiislamu, nidhamu ya fedha kwa ujumla wake. Mfumo kama huu ambao unadhihirika zaidi kwa lugha za kileo au katika miamala ya kileo katika taasisi za fedha zilizoenea duniani ambazo zimeingiza kile wanachokiita wao dirisha la Kiislamu. Wanaita dirisha. Yani katika nyumba kuna mlango, kuna na dirisha. Mlango mkubwa umekamilika zaidi, mtu mzima anaweza kupita. Dirisha huwezi kupita, lakini unaweza ukachungulia ndani, unaweza wa ndani akakunyosha mkono, ukanyosha mkono wako, mkakutana kwa mikono kwa mikono, mkaonana uso kwa macho. Yani ni aina fulani ya mawasiliano. Kwa hivyo taasisi za kifedha leo duniani, karibu duniani kote, kila taasisi ya kifedha ina nini? Ina kile wanachokiita dirisha la Kiislamu. Zipo nyingine ambazo zina na milango hasa, zina na milango. Nitoe mfano katika Kenya ambapo nimetokea huko sasa hivi. Kuna taasisi mbili ambazo zinaitwa za Kiislamu, yani benki za Kiislamu mbili. Hapa Zanzibar tuna moja, Kenya ziko mbili, au kwa Tanzania nafikiri ziko tatu sasa. Kuna Amana, kuna PBZ, ya tatu ni gani? Kama nimesahau mtanikumbusha. Ni kama mnikumbusha, ina maana hizo mbili ninazojua mimi. CRDB wameanzisha dirisha, lakini bado wako kwenye dirisha. Sasa kama Kenya, benki ambazo wana madirisha ni zaidi ya benki 12. Benki 12 zina hao wanaita madirisha. Benki kubwa kabisa Kenya inaitwa Kenya Commercial Bank. Kenya Commercial Bank. Dirisha lao wamelipanua zaidi wao. Tena wametoa ile vyuma, yani kama ya madirisha ya siku hizi, ya glass peke yake. Ukifungua mpaka mwisho, ukitaka kupita unaweza kupita, yani kwa kama mlango. Maana yake madirisha ya siku hizi makubwa. Sasa wao wamefungua dirisha kubwa zaidi, KCB, Kenya Commercial Bank. Na mlango wao wameupatia jina moja zuri sana, Wanaita sahal, wepesi. Yani huku ndani ndio kwenye dirisha hili ndiko kwenye wepesi, kwa sababu miamala mepesi, lakini miamala kwa uwepesi wake ndio yenye faida. Sasa zaidi ya benki 12 zenye madirisha kama hayo, benki mbili ambazo ni full fledged wanasema za Kiislamu, wateja wa hizi benki mbili za Kiislamu na haya madirisha 12 katika benki 12, majority wengi ya wateja si Waislamu, si Waislamu. Kwa nini? Wanakwenda kunufaika wao. Sio kwamba Waislamu hawaendi, Waislamu wanaenda, lakini nchi ambayo ina raia Waislamu wengi, kwa hivyo ni kawaida huduma zinapotolewa watu wakenda, inaonyesha ile asili ya ile nchi yenyewe. Kwa hivyo wasiokuwa Waislamu ndio wengi zaidi wanakwenda kunufaika na huduma. Nimetoa tu mfano wa haraka haraka, sikusudii kutoa tangazo la biashara la kampuni yote, ikiwa imefahamika hivyo, yani ijulikane kwamba ni mifano tu ambayo nimekusudia kutumia. Kama imetoka kwa uzuri ni faida yao, lakini kama imetoka kwa ubaya, kwa hivyo sikusudii kumkwaza mtu yoyote ama kampuni yoyote. Kwa hivyo wasiokuwa Waislamu wanafaidika na mifumo ya Kiislamu mbalimbali. Nimetoa mfano tu wa katika taasisi za kifedha, lakini ukiachia benki 12 nilizozitaja huko Kenya hivi sasa kuna taasisi nyingine za fedha zisizokuwa na hesabu nyingi sana ambazo hazijafika kiwango cha benki, lakini ni taasisi zinazoitwa financial houses, yani taasisi za kifedha ambazo kazi yake ni kutoa mikopo tu kwa ajili ya ndio biashara yenyewe, wanatoa mikopo kwa riba, ndio biashara yenyewe. Lakini kufahamu kwamba kuna system ya Kiislamu ambayo inayochukuliwa kwenye hizi taasisi nilizozitaja za madirisha ama za benki mbili. Sasa hizi taasisi nyingine za fedha wamekwenda kwenye benki za Kiislamu wakaomba ile inaitwa blueprint, hebu tupatieni uendeshaji wa Islamic financial system unakuwa vipi, tunataka kuutumia sisi ili iwe ni sehemu ya kazi zetu. Sheria zinawaruhusu kuchukua, unakwenda unaweka ombi lako, una saini mkataba wa kufuata utaratibu uliowekwa mbele ya serikali, kwa sababu masuala yote yanadhibitiwa na Benki Kuu ya Kenya kama BOT hapa. Wanaendesha shughuli zao, wanafuata taratibu za Kiislamu. Kwa hivyo hizi ziko nyingi sana, sisemi ni 12 wala ni 22, ni nyingi ambazo hata sina hesabu nazo, nyingi sana, na kila siku kunakuja mpya. Yote ni kuashiria kwamba mfumo huu wa Islamic finance unakubalika na wanaotumia mfumo huu ima kwa kuendesha biashara au kwa kuja kunufaika na zile zinazoitwa products, wengi wao si Waislamu. Kwa hivyo watu wananufaika na Uislamu. Ni wazi kabisa na inakubalika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekikamilisha. Unatarajia kuwepo na kasoro yote? Bila shaka yote hakuna kasoro. Kitu ambacho kimekamilika ni kitu chenye kutoa faida tupu. Kwa hivyo hata yule ambaye bado hajakuwa na ile imani, kwa maana itikadi ya Kiislamu, yeye anaona faida ya vitu kama hivi, anajileta karibu. Alikuwa na hofu mwanzo, na nitaelezea hizi hofu zimesababishwa na kitu gani sasa, lakini kila akikaribia yale anayoogopa yeye, hofu alizojazwa nazo, haoni vitu kama hivi, anakuja kuona mambo ni mazuri. Sasa anakaribia pale, anaona kwamba haya ni mambo mazuri, mambo ya faida. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tena kwenye aya hiyo ya Sura Nisa, waraditu lakumul islama dina au atmamtu alaykum ni'mati, nimeikamilisha au nimeitimiza neema yangu. Neema ya Allah ambayo ndio Uislamu ameitimiza kwetu sisi. Kwa hivyo hii dini imekamilika na Uislamu umetimia, neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juu ya yote hayo sasa, waraditu lakum alislam, na nimekuwa radhi kwenu nyinyi kuifuata dini kama hii. Kwa hivyo hapa kuna ukamilifu, kuna kutimia, kuna na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo makubwa sana tukitafakari. Radhi za Allah ndio kila kitu, ziko hapa kwenye hii dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametokea. Kwa hivyo anayefuata Uislamu hajakosea kabisa, anayeukaribia Uislamu hajapotea, anayechukua chochote hata kama ni kitu kidogo katika Uislamu, huyu kafaidika kwa namna yoyote ile. Na kila akizamia zaidi, kila Anabobea zaidi, basi anazidi kuwa na maisha yaliyokuwa ni mazuri kabisa, lakini sio maisha ya hapa duniani peke yake, bali na hata huko tunapokwenda. Kwa hivyo haya ndio, hapa ndipo tunapoanzia. Ikiwa ndio dini aliyoridhika nayo Allah ambayo ametukamilishia na kuitimiza, ndio dini anayoikubali Allah, basi bila shaka yoyote hii dini ndio dini itakayoenea na ndio dini itakayokubalika na ndio dini itakayoridhiwa na watu wengi duniani. Hapa ndipo tunapoanzia kwenye aya hizi nilizosoma, lakini niongeze na aya nyingine ya tatu katika Suratu Safi. Huko kwenye Suratu Saff Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa habari mbili katika aya mbili tofauti, aya 7 na aya 8. Aya ya 7 ya Suratu Safi inasema yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim au yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Wanataka kuizima nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vinywa vyao. Kuja kuwajua hao wanaotaka ni kina nani na wanafanya nini hasa katika hilo jaribio lao la kutaka kuizima hii nuru, na wanaizima vipi, na je, nuru hii inazimika ama haizimiki? Lakini wanataka kuzima nuru ya Allah kwa vinywa vyao, lakini Allah yeye ndiye mwenye kuitimiza, mutimu nurihi, mwenye kuitimiza nuru yake. Jawabu liko tayari hapa. Walau kariha alkafiruna, hata wangechukia makafiri. Kuchukia nini? Kuchukia kwamba Allah ataendelea kuitimiza nuru yake hii, watakuwa wanalichukia sana hili, lakini juhudi zao zote zitakuwa zinaambulia patupu, hazifui dafu. Aya inayofuata ikasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Yeye Allah ndiye aliyemleta ama kumtuma mjumbe wake, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa uongofu na kwa hii dini ambayo ni dini ya haki. Kwa hii ni dini ya haki. Dini hii liyudhhirahu ala dini kullihi, ataidhihirisha kwa watu wote, yani ndiyo itakayoinuka na ndiyo itakayoenea na ndiyo itakayokubalika. Walau kariha almushrikuna, hata wangechukia washirikina kwa hili, yani washirikina watachukia kwamba dini hii itaenea, makafiri watachukia kwamba Allah atatimiza nuru yake. Kwa hivyo hapa kuna vitu viwili, kuna jitihada zitakazofanywa na watu fulani za kutaka kuizima nuru kama hii, nuru ambayo tayari imeshaanza kuzagaa, sababu ni nuru ambayo imeshakamilika, ni nuru ambayo Allah amesharidhika nayo, lakini kutakuwepo na jitihada za upande mwingine kutaka kuizima, lakini jitihada hizi zitakuwa zinaambulia patupu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye atakuwa yuko kidete na wao, anaendelea na wao. Kila ukitaka kuzima, Allah anaing'arisha zaidi na anaitimiza zaidi. Kwa hivyo kutakuwepo na hii hali, sio sisi. Sisi tunatakiwa kuwa na juhudi zetu, sisi Waislamu tunatakiwa kuwa na juhudi, tuifanyie kazi dini hii. Tumeamrishwa katika sura ya Ali Imran na sura nyinginezo kwenye aya mbalimbali, tumeambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, waltakun minkum mathalan, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kuwepo jopo miongoni mwenu nyinyi, watu miongoni mwenu nyinyi ambao watakuwa wanalingania katika kheri hii, watakuwa wanaamrisha mema na kukataza maovu, yani kufanya kazi ya ulinganiaji au kazi ya dawa kwa lugha nyingine, yani watu ambao watakuwa wanaisambaza dini kama hii. Sisi tunatakiwa tuifanye hii kazi, tumeamrishwa hasa, na zipo aya nyingi sana ambazo zinatuhimiza sisi katika swala la dawa. Tumeambiwa pia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, tumekuwa sisi ni umma bora katika nyumati zilizoletwa kwa watu ukilinganisha na nyumati nyingine zilizotutangulia. Sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumekuwa ni umma bora, lakini ubora wa umati huu si kwa kuwa sisi manake tumekuja mwisho ndio ubora wetu.
Lakini ubora wetu ni kwamba taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, tunaamrisha mema na tunakataza maovu, yani tunafanya kazi ya usambazaji, kazi ya ulinganiaji. Uislamu umejengeka kwamba sisi tuifanyie hii kazi, lakini kuifanyia sisi kazi sio sababu kwamba ndio Uislamu utaenea. Hapana, Uislamu utaenea kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumepewa nafasi kama hii ili tujinasibishe na Uislamu, na ili pia katika fadhila zitakazopatikana pia na sisi tuzipate vile vile. Kwa hivyo sisi tukifanya kazi kama hii tuna fungu letu la fadhila. Tusipoifanya Uislamu hautarudi nyuma, Uislamu utasonga mbele. Kwa hivyo ni sisi tuchukue maamuzi, tunataka tuinuke na tufaidike na tupande juu pamoja na Uislamu kwa kuifanyia kazi, au tubaki chini, hatuna chochote tunachokifanya, tuache Uislamu unavyokwenda kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukiamua kwamba sisi tunakaa chini, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Muhammad amesema, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, mkikengeuka, mkirudi nyuma, mkiacha kufanyia kazi Uislamu na dini hii, Allah atakubadilisheni nyinyi, ataleta watu wengine wasiokuwa nyinyi. Hawa watu wengine hawatakuwa kama nyinyi katika kukaa chini na kutulia, watakuwa wanaifanyia kazi. Kwa hivyo sisi ndio tunahatarisha maisha yetu, sisi ndio tunahatarisha mustakbala wetu vile vile. Kwa hivyo ni sisi tuchukue maamuzi ya kusimama na Uislamu, kufanyia kazi Uislamu na kusongeza mbele Uislamu, si kwa faida ya Uislamu, kwa faida yetu sisi wenyewe. Sasa turudi katika lile swala la pingamizi tulizoambiwa, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim. Hii aya kwanza tufahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameirudia mara mbili au mara tatu, lakini mara mbili kwa lugha hii ni mara ya tatu kwa lugha kidogo tofauti. Aya nilizokusudia kusoma mbili, aya 7 aya 8 ni katika sura As-Saff, lakini nyuma kidogo katika sura At-Tauba, katika sura At-Tauba aya ya 32 na 33 zimefanana sana na aya 7 na ya 8 ya sura As-Saff. Vile vile tofauti kidogo tu ya kinahau, wanaofuatilia kinahau kidogo tu basi. Lakini kwenye aya ya 32 ya sura At-Tauba inasema yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Unaona inayofanana na aya 7 niliyosoma mwanzo ya sura As-Saff, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Tofauti ya herufi mbili. At-Tauba yuriduna an, kuna ile an yutfi'u, maana yake ni sawa sawa wanataka kuizima nurahu. Surat As-Saff yuriduna liyutfi'u, kwa hivyo badala ya an yutfi'u liyutfi'u, maana ni sawa sawa, ni kutaka kuzima. Kinahu sitaki kuingia ndani sana, si mada niliyokusudia, lakini katika nahu ile an ya sura Tauba an yutfi'u, ile an inaitwa an masdariya, an almasdariya, yani inarudi katika mzizi wa lile neno. Neno lenyewe ni yutfi'u ambayo imekuja kwa fi'l mudhari. Sasa ile fi'l mudhari ambayo ni kitendo cha sasa na kinachofanyika, kinachoendelea, kwa kizungu na au grammar ya kizungu wanasema present continuous present, ni present nayo inayoendelea. Sasa hii neno ambalo ni mudhari unalirudisha kwenye mzizi wake ambao ndio masdar. Masdar ni chimbuko, yani ni itfa, kuzima ama kutaka kuzima. Kwa hivyo an yutfi'u ni kutaka kuzima, wanataka kuzima. Na ile ya sura Saf li yutfi kwa herufi ya lamu, lamu pale pia Ni lamu ya masdar vile vile kama anu. Kwa hivyo ile neno unalirudisha tena kwenye chimbuko lake ambayo ni itfa, kwa maana ya kuzima. Kwa hivyo inakuja maana hiyo hiyo, yani kitu kidogo sana. Aya inayofuata ya 33 sura At-Tauba na aya ya 8 ya sura Saf hamna tofauti kabisa. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikuna. Neno kwa neno, herufi kwa herufi, sawa kwa sawa. Hizi ndizo sehemu mbili kuzungumziwa habari kama hizi. Nimesema kuna na sehemu ya tatu ambayo ni katika sura Al-Fath. Katika sura Al-Fath, lakini kwenye sura Al-Fath aya imekuja na maneno tofauti, lakini maana ni haya haya ya kwamba habari ni mbili. Kuna watu wanataka kuzima nuru ya Allah, na habari ya pili Allah amekataa hilo. Amekataa hilo. Wa ya'ba Allah, Mwenyezi Mungu amekataa, illa an yutimma nurahu, ila aitimize nuru yake. Kwa hivyo hii inatupa sisi faraja kubwa sana kwamba naam, kutakuwepo na jitihada nyingi sana za kutaka kuizima nuru kama hii, lakini kabisa na katu nuru hii haiwezi kabisa ikazimika. Ndio maana sasa tunaona majaribio kama haya. Wanaosimamia majaribio kama haya ni kikundi kichache, ni kikundi kichache sana, sio wote, sio makafiri wote, sio washirikina wote, ni kikundi kichache sana ndicho kinachosimamia ama kuratibu masala haya ya kutaka kuizima nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametumia ibara ya kuonyesha kulemewa kwao from the beginning, manake hatua ya kwanza watakayoanza tayari wameshalemewa, wameshashindwa. Anasema yuriduna yutfiu nuru Allah bi afwahihim, wataka kuzima nuru ya Allah kwa vinywa vyao. Kwa vinywa manake kutoa ile pumzi, yani pumzi zako wewe zitaweza kuzima tu mwangaza wa mshumaa, lakini huwezi ukazima nuru ya Allah kabisa. Shekhe, hebu jaribu kuzima hiyo nuru ya Allah. Wacha nuru ya Allah, zima tu mwangaza wa jua kwa pumzi zako pale. Kama hazitoki kwa mbele zitatoka kwa nyuma huko na utaanguka chini. Wacha jua, hata hii iliyotengenezwa na binadamu hii hapa juu tu, zime tu mitaa kwa kinywa chako hapo shekhe, na imetengenezwa na binadamu. Vipi utaweza kuzima nuru ya Allah? Kwa hivyo hawa watu wanaopigana na Allah kutaka kuzima nuru yake, kwa hakika utaona watu hawa sijui wana kichaa, ni wendawazimu ama hawajielewi. Labda niseme watu hawa hawana akili. Unapoingia kwenye vita unatakiwa umejipanga, unatakiwa umejua adui yako, amejipanga kivipi naye, mnapimana kisilaha, kiuwezo, au mnakaribiana, ndio unaingia vitani. Wewe unaingia vitani unaipigana naye huwezi kabisa. Sasa wewe una akili kweli? Sasa sisi tunaweza tukaona kwamba hao makafiri sijui nini wana akili sana. Haraka haraka kusema wanatengeza ndege, wanatengeza sijui vifaa vya kwenda angani, wanatengeza mateknoloji, wanatengeza siku hizi wanaita ma artificial intelligence. Hawa watu wana akili kweli kweli. Akili zote hizo unazoziona wewe ikiwa zimeshindwa kuwatambulisha kwamba hawawezi kuzima nuru ya Allah, hawa watu hawana akili. Hawana akili. Ndio maana kwenye Suratul Mulk tunaambiwaje? Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Iko siku watakuja watasema, lau tungekuwa sisi na masikio yetu, masikio sio masikio kusikia peke yake, lakini ile ufahamu kwamba tunaweza uwezo wa kufahamu mambo, au na'qilu, au tungekuwa sisi tuna akili. Sasa wenyewe wanasema lau tungekuwa tuna ufahamu, lau tungekuwa tuna akili, maana yake hamna akili. Ndio jawabu lake, ndio jawabu lake kwa sasa, maana yake hamna akili. Lakini sasa hawasemi hivi, iko siku watakuja watasema, ukweli utakapodhihiri ndio watakuja kusema lau tungekuwa tunasikia sisi na tunaelewa, na lau tungekuwa tuna akili tusingefika hapa tulipofika leo. Hakuna anayetaka kufika pabaya, kila mmoja anataka kufika mahali ambapo ni pazuri kabisa hapa duniani na huko tunakokwenda. Lakini hawa tunaoona sisi kwamba wana akili, wao wenyewe ndio watakaokuja kusema kwamba kumbe sisi tumejiona hatuna akili. Sasa pengine wao hili wao hawalijui kwa sasa, Maybe labda hawalijui, sisi Waislamu tunalijua hili kwamba hawa iko siku watakuja watasema, lakini ndio hawa hawa sasa ndio wanaojitokeza mstari wa mbele kwa ajili ya kutaka kuizima nuru kama hii. Mbinu wanazotumia ni nyingi sana. Kubwa kabisa ambayo leo tunaifahamu sisi ni mbinu ya kushtumu ama kutuhumu Uislamu kwamba ni dini ya kigaidi na kuhofisha watu na kutisha watu duniani kote, kwa kuwa watu wengi ni watu wa kawaida na watu wengi wanaamini kile wanacholetewa bila ya kufanya uhakiki. Wameelezewa, wameambiwa kwamba Uislamu ni dini ya ugaidi, wameonyeshwa baadhi ya mifano fulani ya kutisha kwa kizazi chetu sisi tulioko hapa sasa. Wengi wetu nafikiri kumbukumbu tulizonazo ni matukio yaliyoitwa September 11, mfano September 11, yani kule America, New York, na tunaambiwa kwamba huu ni mfano wa ugaidi katika Uislamu. Sasa wengi wetu sisi binadamu wasiokuwa Waislamu, na maalasaf, na hata miongoni mwetu sisi Waislamu kuna watu wanaamini maneno kama haya kwamba hizi ni katika mbinu za hawa kina yuriduna litfiu nur Allah, kina wanaotaka kuzima nuru ya Allah, ni katika mbinu zao hizi, tufanye Uislamu uonekane dini ya kigaidi. Lakini tutasema vipi dini ya kigaidi? Nani atakayekuamini? Jamani, Uislamu dini ya kigaidi, Uislamu dini ya kigaidi, tutaaminiwa mpaka tuonyeshe mfano. Sasa wanatumia mfano huo wa Septemba 11. Wanatafuta Waislamu wawili watatu, wanavalisha makanzu na kofia, wanakwenda pale waonekane, wanapigwa mapicha. Mkifika pale semeni Allahu Akbar, watu wengine hata hawajielewi, hawajui, wanapewa na pesa nini basi ile Allahu Akbar kiweze kufanyika, wao tayari kwa washatengesha mabomu wanalipua pale. Waislamu wanakwenda pale ndio walipua. Ile habari ikaenea, na kwa kuwa kwa kipindi fulani wanamiliki kile kinachoitwa media, yani habari, wanaleta kwenye TV duniani, kwenye magazeti, kwenye mitandao mbalimbali, yani watu wanaona hizo habari. Hii Uislamu ni gaidi, Uislamu gaidi. Yaani wote kumbe ni uongo mtupu. Ni katika mbinu zao, wanasema cheap, mbinu rahisi kabisa hizi za kutaka kuzima. Ndio athari yake imepatikana. Athari kumepatikana jopo kubwa la watu wakaamini kwamba kweli Uislamu ni dini ya kigaidi. Ikawa sasa Muislamu akitembea anaonekana kama ni gaidi, atalipwa sasa, atalipwa sasa. Yaani pengine huko hatuoni sana, alhamdulillah, lakini ukienda nchi za magharibi au hata nchi zingine hapa za Afrika, hata Nairobi pia hapa, ukiwa unasafiri hapo tena kuna kutazama tofauti na kutazama mwingine. Sasa kidogo kumepungua, lakini kipindi cha nyuma, alafu kuna makundi mengine ambayo siku hizi yanatengenezwa, nini, yamepewa majina mbalimbali. Sisi letu hapa karibu inaitwa Shabab. Usikie Shabab yani nini, katika mbinu za hawa kina nani, kina alladhina yuriduna yutfiu nur Allah, yote katika mbinu zao. Kwa hivyo huko Afrika Mashariki kuna kundi linaliita Shabab, huko Magharibi Nigeria kuna kundi wakaliita Boko Haram, kule kwingine kuna kundi wakaliita sijui Al-Qaeda, hapa Mashariki ya Kati sasa maeneo ya Syria, Iraq kuna kundi lingine wakaliita Daesh, au kwa lugha nyingine ISIS. Kwa urefu utasema kwa urefu ISIS maana yake ni Islamic State. Kwa hivyo ile jina Islamic State unashangaa Islamic State. Sasa kumbe hakuna Muislamu anayehusika na yote hayo. Haya yote ni makundi yametengenezwa na yamebuniwa na kina nani? Na kina alladhina yuriduna liyutfiu nur Allah. Yote ni makundi yao tu haya. Lakini katika kuyatengeneza makundi kama yale, wanatafuta mtu anamvalisha kanzu na kofia, anakuwa anafanya alichopangiwa kukifanya pale. Na kuna maneno fulani anatamka Allahu Akbar, takbir, kama hivi. Unajua ukisikia hili ndio istilahi ya matamshi ya Waislamu. Kwa hivyo ile kasumba inapata kuenea, inapata kufikia watu wengine. Kwa hivyo hizi mbinu zipo, tumeahidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, watakuwa wanazifanya, na wala tusijipe matumaini kwamba zitaisha. Hapana, hazitoisha, zitaendelea hivi kila siku. Leo mbinu zao ni hizi, kesho watakuja na mbinu nyingine. Nyuma huko walikuwa na mbinu nyingine tofauti. Kipindi cha nyuma ukisoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makureish walikuwa wakitumia mbinu kama hizi. Walikuwa wakitumia mbinu, wakiona wageni wanakuja, walikuwa wakiwaambia, siku hizi kuna jamaa mmoja amezuka anaitwa Muhammad, wala hata msimsikilize mkimwona kachanganyikiwa. Alikuwa kijana mzuri sana, alikuwa kijana mzuri, alikuwa tena hodari, alikuwa mwaminifu, lakini ghafla kachanganyikiwa, labda kuna kama shetani fulani kamuingia, yaani hata haelewi. Kwa hivyo hata nyinyi msije karibu, mmekuja kufanya ibada zenu za hija, hija za kijahilia bila shaka yote.
Msiharibu ibada zenu nyinyi. Mkimsikia huyu jamaa Muhammad Muhammad Muhammad, msisikilize. Wale jamaa wageni wakakubali ile maneno. Mmoja katika hao ambaye anahadithia anaitwa Amr ad-Dawsi, yeye ili asisikie kabisa anasema huyu mwendazimu Muhammad, kachukua pamba akatia kwenye masikio yake, sababu aliambiwa kwa huyu jamaa anazunguka zunguka maeneo ya Kaaba pale, kupitia nini, yeye atakuwa hapo hapo anapiga kelele zake, utaona atapiga kelele tu basi kama mwendazimu. Naam, huyu Amr ad-Dawsi katika ile zunguka zake ama tawafu zake za Kaaba za kijahilia, kamwona Muhammad huyu anazunguka, hasikia anazungumza nini, akawa anacheka, anaangalia. Of course unaposikia mtu anazungumza na anaita watu na wewe usikie anachosema, umetia pamba masikioni, utaona kweli mwendazimu huyu. Basi akajiambia kwamba huyu ni mwendazimu, kapiga raundi zake ya kwanza, sijui ya pili, ya tatu. Baadaye akajiuliza, Amr, wewe kwani wewe huna akili? Unapangiwa kila kitu. Sasa ukirudi nyumbani huko ukaenda ukaelezea, utaulizwa kwani alikuwa anasema nini, utasemaje? Wacha nitoe nisikilize anachokisema, kwani mimi sina akili zangu. Akisema maneno ya uzuzu, ya ujinga, ya wazimu, nitafahamu, na akisema maneno ya akili pia nitafahamu. Mimi nitatoa maamuzi baadaye. Chomoa pamba zake zile, kila kitu akisikiliza ile bila kukusudia, anaona da, mbona haya maneno wanasema they make sense. Anakaribia zaidi, anakaribia zaidi, mpaka akajikuta amesimama kabisa, anasikiliza sasa maneno yameingia, hakuna wazimu pale, anazungumziwa Qur'an, maneno ya Allah, anazungumziwa wahi yanatoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema hapana, haya si maneno ya wazimu. Kumbe hawa Makureishi ndio walikuwa wanadanganya. Kakaa kasikiliza mwenyewe, kauliza maswali kajibiwa, kaamua kusilimu hapo hapo. Baada ya kusilimu akamuomba Mtume sasa, ya Rasulullah, sasa mimi ninaporudi kwetu huko nasubiriwa na watu wengi sana, nataka nikienda nifikishe habari zako hizi, nianze vipi? Mtume sasa akamuonyesha namna kwanza, akamfundisha, niombe dua basi watu waniamini, manake wewe hapa bado kuna watu wengi hawajakuamini. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekataa kukusikiliza, nimetia pamba mpaka nilipoamua kuzitoa. Mtume sasa akamwombea dua Amr kwamba akifika kule Mwenyezi Mungu atie nuru kwenye uso wake, watu wapate kuiona nuru ya Uislamu kwenye uso wake. Na alipofika nyumbani kwenye mji wake, kaita watu wake, kawaeleza, jamani, mimi nimekuja kutoka Maka, huko Maka nimeona moja mbili tatu, kaelezea. Kwa hivyo mimi nimeshamfuata huyu Muhammad, niliambiwa kwamba ni mwendazimu, lakini si mwendazimu, ni mtu ambaye anazungumzia maneno ya haki ya ukweli inayoingia akilini. Nimeamua kumfuata, yani nimesilimu, nimepiga shahada mbele yake. Kwa hivyo hii kheri niliyoipata na nyinyi watu wangu, nataka na nyinyi muipate kama namna nilivyoipata mimi. Kawaelezea Uislamu ni kitu gani, watu wake wanaitwa Al Daus, kabila lote la watu wa Daus, wote na wakasilimu. Hii ndio hali ilivyo. Kwa hivyo tukubali ya kwamba kutakuwepo na juhudi za kutaka kuizima nuru kama hii kila siku, na kila siku kutazuka mbinu mpya mpya. Kwa hivyo hizi mbinu za hao wanazotumia kwamba Uislamu ni dini ya kigaidi, bila shaka huu ni uongo, si ukweli. Hakuna ukweli ndani yake kabisa. Hakuna ugaidi ndani ya Uislamu kabisa kabisa. Hakuna aya hata moja inayoamrisha Uislamu kwenda kufanya matendo ya kigaidi kwa tafsiri ya ugaidi tunaofahamu sisi, hakuna. Lakini ndani yake kwenye Qur'ani zipo aya nyingi sana zinazofundisha Waislamu na wafuasi wake namna ya kuwa na huruma kwa watu mbalimbali. Ni dini yetu inayotuamrisha kama namna inavyotuamrisha kuswali na kufunga na kutoa zaka na hija, inatuamrisha kuwa na huruma, inatuamrisha kutoa sadaka, inatuamrisha kuwa wakarimu, inatuamrisha kuwa na akhlaq, tabia njema kwa wazazi wetu, inatuamrisha tulee watoto wetu kwa njia iliyokuwa mzuri, inatuamrisha mpaka kukaa vizuri na wanyama pia. Ugaidi umetoka wapi? Hakuna dini yenye mafundisho ya huruma kama dini ya Uislamu. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kapewa nembo ya huruma, rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Kuja kwake yeye ni rahma kwa binadamu na kwa ulimwengu mzima. Pia akatuambia tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Hizi ndio sifa zake. Ametuambia kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Hakuwa na tabia hizi za ukakamavu, hizo kama tabia kavukavu zile. Hapana, tabia zake ilikuwa tabia laini kabisa. Wangapi waliomjia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lugha chafu, kwa kejeli na jeuri na nini, na Mtume sallallahu alikuwa baridi kabisa, baridi kabisa, mpaka masahaba walikuwa wanakasirika mara nyingine, ya Rasulullah, tuache tukate shingo huyu jamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mwacheni, mwacheni. Kisa tunachokisoma siku zote katika sira cha kwenda Taif na kupigwa mawe. Anakwenda mji wa Taif, amekwenda kupeleka nini Taif? Amekwenda kupeleka dini ya huruma hii, dini ya ubinadamu. Wajinga wa Taif kwa kutojua kwao wakaamua ama wakatumwa na mabepari wa huko wamfukuze na wampige mawe mpaka mwili wake mzima ukaroa damu kama unaofahamu. Wakati anaondoka, kilichofanyika, walikuja malaika, malaikatul jibali, malaika waliopewa uwezo na Allah wa kunyanyua majabali na kuyafunika. Taif ni mji uliozungukwa na majabali. Malaika wakamwambia, ya Rasulullah, inna rusul rabbika, sisi ni wajumbe kutoka kwa Mola wako, na sisi ni malaika wa majabali, tuna uwezo tuliopewa na Allah wa kuyanyanyua majabali ya Taif yote haya, tukapandisha juu, tukayapindua, alafu tukaja tukafunika mji wa Taif wote, hakutoki mtu. Tuamrishe tufanye kazi hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la, la tafalu, usifanye. Fa inni arju Allah an yukhrija min aslabihim man ya'bud, mimi natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atatoa kizazi katika migongo yao hawa watu wa Taif, kizazi chao cha baadaye, watu watakaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama huruma gani hizi! Yaani sisi tunaozungumza lao utapatikana na chembe ya kama haya yaliyofika Mtume sallallahu hatuwezi kusamehe namna ya kusamehe Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu sisi tukikosea tunakasirika, nataka kulipiza haraka haraka. Mtume sallallahu hakuwa na tabia ya kulipiza kisasi. Anakosewa, amepigwa mawe, hakwenda kutukana mtu kule, hakwenda kumwibia mtu, hakwenda kutaka mali, wala hakwenda kufanya biashara ili awanyang'anye mali yao. Amekwenda kuwafikishia ujumbe wa haki, wa rahma, wa ubinadamu. Walimtoa kwa mawe. Nafasi amepewa sasa ya yeye kusema tu, sema lao akisema waangamizeni wale viongozi wao tu pia, mathalan hawa watoto wadogo wa huru wacheni wale viongozi, hata wale viongozi akasema wasameheni wote, wote amewasamehe. Hii ndio kwa sifa zake. Huyu ndio Rasulul Islam, Nabiyur Rahma, huyu ndio mtume wa Uislamu aliotuletea. Kwa hivyo ni huruma kila mahali. Huu ugaidi umetoka wapi? Huu ugaidi umetoka wapi? Na leo sisi Waislamu duniani ndio tunaofanyiwa ugaidi. Sisi hatufanyi ugaidi, hatufanyi ugaidi. Sisi ndio tunaofanyiwa ugaidi. Haya yanayofanyika Palestina yote mnafahamu, dunia nzima inaelewa. Kama huu si ugaidi, manake ipi tafsiri ya ugaidi eh? Kama huu unaofanyika Gaza na Palestina si ugaidi, tafuteni tafsiri ya ugaidi hasa ni ipi? Manake hata wasiokuwa Waislamu wamefahamu sasa kwamba huu ni ugaidi, tena ni zaidi ya ugaidi. Hakuna neno linaloweza kuelezea katika lugha zozote. Kwa Kiarabu wanajaribu kutumia wahashia. Wahashia maana yake imetokana na wahash. Wahash maana yake ni mnyama, yaani mnyama huu. Lakini bado Hata wakasema wahshia, yanayofanyika ni zaidi ya wahshia. Wanyama hawajafanya wanachofanya Mazayuni pale. Kweli ama si kweli jamani? Hii neno la Kiarabu linalotumika kwa Kizungu, tafuta neno lingine, sijui neno gani la kuelezea, lakini kila neno linalotafutwa bado halijafika kuelezea ule ukatili unaoendelea pale. Sasa siku hizi wanatumia neno lingine wanaita ibada jamaia kwa Kiarabu, kwa Kizungu yake wanasema genocide. Genocide kwa Kiswahili tunasema mauaji ya kimbari, ndicho kinachofanyika. Lakini bado pia mauaji ya kimbari bado ni dogo sana, yanayofanyika ni zaidi na zaidi na zaidi ya mauaji ya kimbari. Hakuna neno nafikiri katika lugha za kibinadamu zinazoweza kudescribe, kuelezea kile kinachofanyika. Haya mambo yanafanywa kwa sisi, lakini sio Gaza peke yake. Yaani kwa wakati tulionao hivi sasa, mambo yanasimamiwa, yanafanywa katika nchi za Kiislamu, nyote mnafahamu. Ya Gaza ndio ya Gaza, lakini ukizama ya Syria unaonaje? Hayo nani anaosimamia? Ni ya hawa kina alladhina yuriduna yutfi'u nur Allah. Ya Yemen vile vile nani anafanya? Ni hawa wakina alladhina yuriduna yutfi'u nur Allah. Sudan, alhamdulillah, wamepata ushindi sasa, wamewashinda wale wanaoitwa waasi wanaoungwa mkono na kina alladhina yuriduna yutfi'u nur Allah. Libya tumeshuhudia sote, nchi iliyokuwa ikipigwa mifano imepigwa mifano mpaka leo watu wanasema wanauma 10 wapata hata kimoja, kwa sababu mifano mizuri iliyokuwa ikipigwa pale. Hakuna kitu tena leo, nchi imechafuliwa. Nani waliosimamia uchafuzi wa nchi kama ile? Ndio hao tunaozungumza kina alladhina yuriduna yutfi'u nur Allah. Basi hali kama hii utaona katika nchi za Kiislamu inajirudia nchi kwa nchi, nchi kwa nchi. Yote ni kuthibitisha neno la Allah, yuriduna an yutfi'u nur Allah, yani wamejawa na husda nyingi sana ndani ya vifua vyao. Na Allah ametuambia kwamba hawa alladhina yuriduna an yutfi'u nur Allah, kile wanachokidhihirisha mjue kwamba wana mengine makubwa zaidi ya ndani ya vifua vyao hayajatoka. Wama tukhfi suduruhum akbar, makubwa zaidi, kumaanisha tutarajie na mengine yatakuwa yanakuja. Kwa hivyo tusione kwamba haya mambo yataisha, haya mambo hayataisha, lakini tujipe matumaini tu kwamba ipo ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahadi mbili. Ahadi ya kwanza, wallahu mutimu nuri, Allah atatimiza nuru yake, na ahadi ya pili ni kwamba ataidhihirisha dini yake katika ulimwengu mzima, wachukie watakaochukia. Kwa hivyo hapa ndipo kwa sisi kujipatia matumaini, mengineo yatakuwa yanaendelea. Na hapa nimalizie mada kidogo katika hili la pili. Pia leo ndio tunashuhudia, japo imekuja kwa uchungu, imekuja kwa uchungu, imekuja kupitia kwenye mauaji ya halaiki ndugu zetu wa Gaza pale. Ni mwaka wa pili tunaingia sasa, tusisahau. Mwaka wa pili. Mwaka wa pili. Na kila siku yani sisi tulioko mbali imekuwa sasa kutizama hizi video zinazotoka kule, kutizama hatuwezi tena, hatuwezi kutizama. Je, hawa ndugu zetu ambao wao ndio wanapitia ile inakuwaje? Wako hali gani? Sisi tuko huku chini ya mafeni na ma-AC, raha mstarehe. Ile kutizama tu tumekuwa hatuwezi tena, hatuna tena moyo wa kutizama. Wale wanaopitia hali kama hii kila siku. Juzi tuna mfano mmoja Mombasa, kama mlisikia, kuna jumba moja limejengwa ghorofa 9. Ghafla jumba likafanya kama kuteguka, Nguzo zake, kwa hivyo likaelemea kidogo. Serikali ikaona kwamba ni hatari kwa jumba, itabidi fanya nini? Liporomoshwe. Kwa hivyo ni ile controlled demolition, yani linapromoshwa kwa kudhibitiwa ili lisitoe madhara mengine. Kwa tego mabomu manake kwenye misingi yake na kwenye kila kwenye mafundo yake, ili likishuka lishuke yani chini moja kwa moja. Ikapangwa siku, nafikiri ilichukua karibu siku 5, hiyo siku itakayofanywa kazi, karibu siku 5 kabla serikali ikatangaza kwamba siku fulani, tarehe fulani, kuanzia saa fulani mpaka saa fulani jumba litakuwa linateremshwa. Kwa hivyo watu wa maeneo hayo wakatajwa umbali wa kilomita 1 ile duara wasiwepo maeneo hayo, kila mmoja alitakiwa kutoka. Kwa hiyo mahali jumba lipo kilomita 1 huku kulia, kilomita 1 kushoto, mbele, nyuma. Tukapigwa duara kwamba maeneo haya hakutakiwi kuwepo watu, na jumba liko katikati ya mji, mtaa unaoitwa Kilifi Mombasa pale, katikati ya mji na bondeni na nini, majumba mengi yameshikana shikana. Basi kufika hiyo siku watu waliambiwa kuanzia saa 12 mpaka saa ngapi, sijui saa 8 ama saa 10, hakutakiwi kuonekana mtu yoyote. Walipewa muda wa kutosha, karibu siku 5 nyuma kujitayarisha kuondoka. Sasa kesho ndio siku jumba litaporomoshwa kwenye mnamo wa saa 5 hivi saa 6, lakini watu kuanzia saa 12 asubuhi wameshaondoka. Basi picha tulizoziona ule mji manake ulikuwa ni wanasema kama ghost town, kipindi cha saa 1 saa 2 kama ghost town, kimya kabisa, hakuna mtu, hakuna mtu. Watu wanasubiri saa ngapi? Saa 5 ifike ndio jumba liporomoshwe. Kufika saa 5 wakati umefika, mabomu yakaanza kulipuliwa tena. Watu kwa mbali huko wameshajulishwa, huko mbali watu wanashtuka, kile kidogo watu oh. Sasa ndio watu wakaambiwa, jamani, sisi tulipewa taarifa mapema jumba litalipuliwa ili litakaporomoshwa, tunashtuka. Je, wenzetu wa Gaza ambao hawana taarifa, watu wamelala usiku, mabomu yanadondoshwa, na si nyumba moja, si nyumba moja, nyote mnaziona maelfu na maelfu ya majumba yanayoporomoshwa kila siku, na si kwa siku moja. Tunaingia mwaka wa pili sasa, au tunakaribia miaka 2 au tunakurudisha. Na kwa nini wapite yote haya? Kwa sababu wako kwenye kitovu cha kina alladhina yuriduna an yutfi'u nur Allah. Kwa hivyo wanayakuta zaidi kwa ukali zaidi. Nje huko, kila ukienda mbali, mawimbi yameanza kupungua kasi kidogo. Kwa hivyo ndugu zetu bado wanahitaji dua nyingi sana, lakini licha ya yote hayo, athari ya imani walionayo wao watu wa Gaza imeonekana duniani kote, na hii imefanya watu wengi sasa kuja kuusoma Uislamu huko uzunguni na kusilimu. Watu walikuwa wakitoa idadi ya waliosilimu, sasa hawatoi tena, hawatoi tena, lakini idadi ni kubwa sana. Nachokusudia ukiwasilisha na kuhitimisha darasa yangu ya leo hii insha Allah ni kwamba nchi za Ulaya hivi sasa zinapitia mageuzi makubwa sana ya watu kuukubali Uislamu na watu kusilimu. Ni maelfu na maelfu ya watu katika kila nchi, katika nchi za Ulaya. Idadi ya Uislamu sasa, yani kwa uchache katika nchi yoyote ya Ulaya, kwa uchache si chini ya 8%, si chini ya 8%. Lakini kuna nyingine idadi inakwenda mpaka 9%, 10, 11, 12 mpaka 13, wengine mpaka 14. Maana ni idadi kubwa sana sasa hivi. Hili ni wimbi la hivi sasa, na bila shaka yote kwa ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mawimbi haya yanapotoka, yani unapoangusha kitu kwenye maji, unafahamu ile mawimbi yanapotembea, yani napiga wimbi la kwanza natembea, inakuwa na athari zake kila upande.
Kisha kunakuwa na msururu wa pili wa mawimbi na kwenda kutembea vile vile, kunakuwa na msururu wa tatu, yani nafikiri kunakuwa na misururu kadhaa ya mawimbi yanayotokana na athari ya kudondoshwa mathalan jiwe tu basi. Sasa tuchukulie kwamba tukio au matukio ya Gaza na uchungu wote ambao wamekuja nayo, sisi tunazidi kuombea dua ndugu zetu pale. Kwa hakika ni machungu makubwa sana, lakini Allah anafahamu zaidi. Allah anafahamu zaidi. Kwa nini mpaka sasa Allah amewaacha hawa waendelee na hizi kazi? Maana Allah akitaka anaweza kufanya anayoyafanya. Anaweza kufanya mikono ya kina alladhina yuriduna wakati wa kulipua mabomu ile mikono ikapooza isiweze kufanya kazi yote. Anaweza Allah akitaka macho ya wale wanaotazama zile zinazo targets za kulipua akawapofusha ukawa hawaoni. Anaweza akafanya lao Allah akitaka zile silaha wanazotumia ndege mathalan au makombora wanafetua zikawa hazifetuki, hazitoki tena, ama zinalipuka pale pale pamoja nao. Yote Allah anaweza lao akitaka. Allah hajafanya yote haya, lakini Allah anatuambia la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, haulizwi kwa afanyalo. Hatufai kumuuliza Allah kwa nini hujafanya. Ni makosa, ni utovu wa nidhamu na ukosefu wa adabu sisi kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo tunatamani pengine katika dua tunasema kwenye dua zetu, ya Allah damirhum, waangamize katika dua, lakini hatuwezi tukamwambia Allah kwa nini hujafanya mpaka sasa. Ni makosa. Allah anajua zaidi, lakini Allah damirhum, tunaomba dua tunaitikia. Nasema Allah maziq jama'ahum, wakati vipande vipande hao ili wasiungane wasiwe kitu kimoja. Tunaomba dua, na hatusemi dua zetu hazijatakabaliwa. Hapana, kila dua anayoomba Muislamu inakubaliwa, lakini inajibiwa vipi sio kazi yetu. Allah yeye ndio anayejua namna kuijibu ile dua na wakati wa kujibu dua kama hiyo. Mengine yote tunamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anaelewa, ndiye anayefahamu. Sisi kwa upeo wetu hatuoni mengi sana hapo, tumwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunaamini kwamba kwa machungu yanayoendelea pale yamefanya Uislamu sasa kuzidi kuenea katika nchi mbalimbali, na hii ndio iliyokusudia kuiwasilisha kwamba Uislamu ni dini inayokubalika sasa na mustakbal duniani kote. Na Uislamu ukishafika huko nchi za Ulaya, kwa kuwa kwetu sisi tuliko huku kuna kuitwa ulimwengu wa tatu, tunafahamia ulimwengu wa tatu. Ukianza Uislamu kutoka huko kuja huku sasa, sisi huku tutakubali. Yaani sisi tuna kasumba, tukiletewa kwamba Uislamu unatoka Mashariki ya Kati kwa Arabu hatutaki. Lakini tukiletewa Uislamu huu unatoka uzunguni sasa. Unatoka uzunguni, unatoka America, unatoka Britain, unatoka France, unatoka Germany, Ukasikia maneno mazito mazito yale, naanza kusikiliza, kafuata. Kwa hivyo dawa sasa itaanza kufanywa huko Afrika na Asia na wapi na wapi, lakini dawa imetokea wapi? Imetokea huko uzunguni. Sasa kuona na ataanza kuja hivi, mimi niko hapa, kuna ujumbe umefika Kenya kutoka Amerika, watu watatu wana dawa wanakuja, hawa ni ulamau hadith, ulamau hadith wanakuja wanafundisha ilmu alhadith. Umetokea wapi? Umetokea Amerika, hawajatokea Saudia. Hivyo wako Kenya hivi ninavyozungumza, wako Kenya na watu wanahudhuria kwa wingi sana. Ile kuingia tu kwenda kuwasikiliza mlangoni pia kuna malipo unalipa. Msongamano. Wacha sisi hapa leo msikiti haujajaa na hatujaweka malipo pale. Kwa sababu sisi tushazoeana. Lakini ikitangazwa kwamba kuna dai anakuja kutoka Amerika na atazungumza Kiingereza kwa ile lahaja, lahaja ya kutoka pwani, kiingilio nini ile nafasi ya mwanzo 100,000 na pesa nini 50,000. Tunaona msongamano mlangoni pale, na wanakuja kusikiza haya ambayo tunazungumza sisi hivi, lakini itakuwa sasa hayo yameshakuwa kwenye kifurushi kinachoitwa Made in America. Kwa hivyo inshallah haya yako njiani, na hii ni kuonyesha kwamba Uislamu utakuwa unaenea kwa kasi, utakuwa unakubalika. Tumeshaingia sisi katika awamu ya Uislamu sasa unaenea kwa kasi duniani kote. Leo katika taarifa za nchi nyingi sana duniani, sema duniani tunafahamu duniani, yani sisi kama kwamba tuko duniani. Kusema duniani ni nchi hizo zinazoitwa ulimwengu wa kwanza, huko ndipo duniani. Ni sisi wanasema ni washindikizaji. Kuna wanaoishi na kuna wanaoshindikiza, ndio sisi. Na nini nilikuwa nasema kitu gani kimenitoka? Subhanallah, astaghfirullah. Ala kulli hal, pengine katika maswali kitanijia, nikikumbuka nitakuwa nakiza, lakini nilikuwa nimeshafika mwisho au khatima wa mada ndio kusudia kuiwasilisha inshallah. Kwa hiyo napenda niishie hapa, nikome hapa. Lakini tufahamu kwamba Uislamu hivi sasa umefika pale, na alhamdulillah nimeshakumbuka nilichokuwa nakusudia ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sama ametubashiria kwamba Uislamu utakuja kuenea, la yablughanna hadha al-amr, maneno ya Mtume sasa, la yablughanna hadha al-amr, yani utakuja kufika, jambo hili litakuja kufika, yani Uislamu ni bi'izzi azizin au bidhulli dhalili, kwa uwezo wa mwenye uwezo na kwa udhalilifu wa aliyedhalilika. Manake kwa njia zote au kwa njia zozote huu Uislamu utafika kila nyumba, kila nyumba. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba iliyojengwa kwa udongo au kwa mawe au kwa miti. Tunafahamu nyumba za mawe, nyumba za mijini, nyumba za udongo, nyumba za vijijini, nyumba za miti maanake majani, huko ndani kabisa ambapo pengine hujafikiria kufika. Uislamu utafika mote huko, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi nyingine inayofanana na hii anasema la yablughanna hadha al-amr ma tala'at alayhi ash-shams. Uislamu, dini hii itafika sehemu yote ambayo jua linachomoza sehemu hiyo. Katika dunia hii ni sehemu gani ambayo jua halichomozi? Hakuna. Maana yake kwamba Uislamu utaenea duniani kote. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana nimechagua hii mada kuizungumzia kwa sababu kuna aya nilizosoma za Qur'ani mmesikia, na hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinatupa ufafanuzi zaidi, na katikati nimechomeka chomeka, nimejaliza hadithi tunazozifahamu sisi za matukio mbalimbali. Kwa hivyo tuamini na turidhike ya kwamba dini hii ni dini aliyochagua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo imekamilika na Allah ameridhika nayo, na Allah yeye mwenyewe ndiye aliyeikubali dini hii na ametukubalia sisi. Kwa hivyo dini hii kwa kuwa imekubaliwa na Allah na ameridhika nayo, bila shaka yoyote dini hii ndiyo dini itakayokubalika na watu na ndio itakayoenea. Lakini kikundi kichache alichokitaja Allah ambacho kitakuwa wakijaribu kutaka kuizima, watakuwepo wakifanya majaribio yao, hawatafanikiwa kwa sababu hawawezi kufanya kile wanachotaka kufanya. Kufanikiwa kwenyewe ndiyo watamua huyu, watamua yule, watakuja mji huu, hayo ndio mafanikio wanayopata. Na haya kuna hesabu mbele kuna kwenda. Na wale wanaowaua wao ni mashahidi inshallah mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wana daraja zao kubwa sana huko wanakokwenda. Sisi ndio tunasikitika, lakini wakishaondoka huko mbele wana na fadhila za mtu aliyekufa shahidi, fadhila zake ni vile hatujapitia njia hiyo, na kiubinadamu tunajiona hatutaki kupitia hapo.
Lakini fadhila zake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anatamani, anasema kwamba yani lau mngekuwa mnajua fadhila za shahidi anazozipata, yani mimi mwenyewe nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ningetamani an uqtala, niuawe fi sabilillah, yani nipate kuwa shahidi kisha nirudishwe tena, fa uqtala, niuawe tena nife shahidi, kisha nirudishwe tena duniani, fa uqtala, akirudia karibu mara tatu, kuonyesha zile fadhila za nani, za anayekufa shahidi katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu zetu wa Gaza na Palestina tunatarajia na kuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wote waliouawa na kudhulumiwa, inshallah Mwenyezi Mungu atawatakabalia wawe ni mashahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao wamejeruhiwa Mwenyezi Mungu awape shifa, waliovunjiwa nyumba zao Mwenyezi Mungu awape uwezo wa kuweza kusimamisha na kujenga nyumba zao na miji yao, na wale ambao wamekosa watu wao wa karibu, watoto wamekosa mababa zao na mama zao, wazazi wamekosa watoto wao, waume wamekosa wake zao na wanawake wamekosa waume zao, wote hao tunawaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie mbadala uliokuwa mzuri katika maisha yaliyobakia hapa duniani, na huko nakwenda azidi kuwalipa. Kwa hakika watu wa Gaza wameonyesha imani ya Kiislamu kivitendo. Sisi huku tunabaki ni maneno tu, wenzetu kule wameonyesha kwa vitendo. Na kwa maana hiyo wenzetu ndio sasa wamekuwa ni wasemaji wa Uislamu kivitendo, na hii ndio iliyopelekea watu duniani leo kwamba wanasilimu kwa kasi kwa sababu ya matukio yanayoendelea pale Gaza. Aqulu ma tasma'un. Naomba kuishia hapa, kama muda utakuwa na ruhusu, Abdallah, tupokee maswali mawili matatu, alafu tuingie katika swala inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kiufupi Sheikh Ali ametukumbusha mambo mengi. Tumebahatika alhamdulillah kupata fursa hii yeye kutembelea katika msikiti wetu, kwa sababu kama tunavyojua yeye kasema kapata siku 3, lakini hizo siku 3 ukimtaka sasa hivi huwezi kumpata. Kwa hivyo tumshukuru Allah na tuendelee kumwombea dua sheikh wetu, mwalimu wetu. Huu ni msikiti wake. Kwa hivyo tunamuomba kila akipata fursa ya kuja katika kisiwa chetu hichi, basi atutembelee na aje kutupa vitu kama alivyotupa leo. Kwa hivyo kama kuna mtu yote labda ana swali kama alivyosema mwenyewe kabla ya kupata dua na kuswali, labda kama hamna basi labda tupate dua. Sheikh Abdallah tupe adhana inshallah. Allahumma swali lolote.
Naam, inafika. Au ifika.
Itafika.
Basi tanisikia.
Mimi nilikuwa na swala moja.
Naam.
Ukitizama katika hii hali ya dunia inavyokwenda siku hizi, unakuta kwamba kuna baadhi ya nchi za Kiislamu ambazo tunaamini kabisa kwamba hizi ni nchi au tunastahili kuwa ziwe mbele katika masuala ya Kiislamu, lakini in one way or the other, chini chini au kwa dhahiri, zinaonekana kwamba zinashirikiana na hawa watu ambao wanafanya madhila haya ambayo wanafanya. Na swala langu katika Qurani, kitu hichi kilitolewa kidogo ufafanuzi kwamba kilitokea hiki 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 na nini tutegemee baadaye, kwa sababu inasikitisha sana kuona nchi za Kiislamu zinashirikiana na hawa watu na hata hatuelewi. Sasa kwenye Qurani imezungumzwa hivyo na tutegemee nini mbele
Tamam. Shukran. Swali uliouliza Sheikh, jina lako au babangu bin Ali Said.
zaidi?
Naam, mzee wetu Bwana Said anauliza kwamba kuna utatanishi hapa kwamba kuna nchi ambazo tunaamini ni nchi za Kiislamu, lakini Katika haya yanayoendelea hivi sasa, nadhani unamaanisha yanaendelea Gaza. Kwa nini nchi kama hizi tunazoona kwamba ni nchi manake kindikitaki yani za Kiislamu, kuona hazijasimama na upande wa Gaza, ziko upande mwingine. Kwa hiyo kuna tashwishi kidogo, na ikiwa jambo kama hili limeelezewa kwenye Qur'ani, nafikiri ndio swali lako ile. Nadhani unataka tutafute aya kwenye Qur'ani inayosema kwamba zitafika zama Waislamu watasimama pamoja na maadui dhidi ya Waislamu wenzao. Sijui kama aya hiyo ipo ya moja kwa moja, lakini labda nikutajie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba zitakuja zama zama ambazo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam satatadaa alaykumul umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha. Hii hadithi ya Mtume kwamba mtakuja kuzungukwa ama kuchangiliwa na nyumati mbalimbali nyinyi Waislamu, kama jinsi ya wanyama au simba mathalan au fisi, pengine mnyama yote, wanavyomzunguka yule mnyama aliyemkamata kwa kutaka kumla, mzunguka kila mmoja na nyafura upande wake anakata anyofoa. Kwa hiyo nyinyi Waislamu mtakuja kuzungukwa na watu ambao ni maadui zenu, na watakuwa na wanachana chana, yani umati huu miili yenu, kwa ajili wao wanakuwa wanakula kama vile wanyama. Masahaba waliposikia hadithi hii au tamko hili wakamuuliza, ya Rasulullah, amin qillatin yawma nahnu ya Rasulullah, kwani tutakuwa ni wachache kiasi hicho sisi kiasi kwamba watu watatuzunguka sisi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hapana, antum yawma idhin kathir, nyinyi siku hiyo mtakuwa mko wengi sana, wengi sana, sio kidogo. Walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl, mtakuwa ni kama mfano wa povu tu linalobebwa na maji, mtakuwa hamna uzito, hamna thamani, hamna nguvu za kuathiri. Labda tuchukulie hadithi kama hii kuelezea kwamba hii ndio hali yetu sisi. Sisi leo tumeingia katika hali ya udhaifu mkubwa sana, kiasi kwamba nchi kama walivyosema zinazodhaniwa kuwa ni za Kiislamu zinashindwa kusimama kutetea Waislamu wanaouawa pale Gaza. Hii ni ishara kwamba ni udhaifu uliotuingia sisi katika hizo nchi zetu. Tunaogopa kusema ama kuchukua hatua, sababu kila mmoja wetu pengine amewekewa ima vitisho, nyamaza, ndivyo tunavyoelezewa kwamba kila mmoja katika hizo tulizotaja, japo kutaja kwa majina, mimi sitotaja kwa majina, tuache hapo hapo tutakuwa tunafahamu lakini kwamba kila mmoja amewekewa kwamba hapo ulipo nyamaza, usichukue hatua yoyote na usizungumze. Ukizungumza tutakuchukulia hatua kadhaa, ukifanya kitu fulani tutakuchukulia hatua kadhaa. Kwa hivyo ndio wameamua kunyamaza. Sio tu wameamua kunyamaza wao, lakini mpaka raia wao pia wamewakataza waseme kitu. Cha kusikitisha zaidi basi, hata sio hili unaloliuliza wewe, cha kusikitisha zaidi ni kwamba pameibuka watu sasa miongoni mwetu sisi wanaodhaniwa kwamba ni katika sisi, wanaozungumza lugha yetu sisi na wanaotumia kitabu hiki tunachotumia sisi cha Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watu hawa wanapozungumza, manake hata afadhali wangekuwa wamenyamaza ingekuwa bora, tukajua tu kwamba wameogopeshwa, wakaogopa, wakaamua kunyamaza, wataka kusema hawakusema. Manake Mtume sasa mtambia asakitu anil haqi shaytanu akhras, ananyamaza kusema neno la haki mahali panapohitajika, huu ni mfano wa shetani, shetani bubu, sio shetani kweli, shetani bubu. Ni hali mbaya, lakini tunasema afadhali hiyo sasa ya kunyamaza kukawa ni shetani akhras kuliko hii wanayofanya baadhi ya wenzetu hivi sasa Ya vipi? Wanatoka kwenye majukwaa na kuja kuwasema hawa ndugu zetu wa Gaza wanaouawa kila siku, kuja kuwasema wao ndio waliojitafutia haya, wao ndio waliokosea, wao ndio lawama zote wanazishiwa hawa. Hii ndio inasikitisha zaidi. Nasema afadhali hawa watu ambao ni katika sisi wangenyamaza, ingekuwa kosa lao ni kosa kwamba wamenyamaza kwenye haki mahali na kusema au kusema, ingekuwa ni kosa kwamba wamekuwa ni shetani bubu. Allah anajua watalipwa nini kuwa shetani bubu, na si kwamba ni kosa dogo pia, lakini ile kujitokeza na kuanza kuwasimanga hawa kama kwamba hawa ndio waliokosea, hawa ndio wenye ndio waliosababisha, hawa ndio waliojitakia, hawa yani, wallahi inasikitisha sana, inasikitisha. Lakini hapo ndipo tulipofika, ama hapa ndipo tulipofikishwa. Lakini hii hali haitobaki hivi, itabadilika, hali itabadilika. Sisi tunaamini ushindi wa ndugu zetu wa Gaza utapatikana. Thamani ni kubwa, lakini ushindi utapatikana. Pengine si leo, si kesho, si mwaka huu, si mwakani, lakini hauko mbali. Mwaka jana nilipokuja hapa nilizungumza habari kama hii, lakini pia nilisema msichukulie maneno haya yani mkataka kuona watu wa Gaza wameshinda vita leo. Lakini vita hivi vitashinda, yani ndugu zetu watashinda bila shaka yote, na hawa ambao majina yao ni mengi sana, Mazayuni, leo nimewaita kina alladhina yuriduna lishuhub, hawa watashindwa tu, hawana namna, kushindwa watashindwa tu, na dola yao inakwenda kusambaratika. Hili mimi wala sina wasiwasi wowote kabisa kabisa, hata chembe ya wasiwasi sina. Ni lini siwezi nikajua ni lini, lakini tabiri kadhaa zipo zinazoonyesha kwamba ni ndani ya miaka hii. Mwaka jana nilipokuja hapa nilisema kwenye mwaka wa 2027, 2027 huu ni utabiri uliopo. Lakini pia dola hii ya Kizayuni inapata uhai wake kutokana na dola ile kubwa inayoitwa dola ya Uncle Sam. Unajua Uncle Sam eh? Uncle U, Sam S. Mshafahamu eh? Huyo ndio Uncle Sam. Kwa hivyo hii ndio dola inayopatia uhai dola ya Kizayuni. Sasa na ndio maana hizi silaha zinazotumika ni shehena inayoletwa kila siku kutoka kwa huyu Uncle Sam. Ndio wanaweza kusurvive na kuendeleza mapigano na vita. Bila hivyo walikuwa hawawezi na kuendesha. Na bado hao hawajapigana na Waislamu, hao wanapigana na kikundi mpaka sasa. Hizo tulizosema ambazo ziko kimya, lao zitaamua, Lao zitaamua. Ni masaa kidogo tu. Yule kizao limesambaratika. Lao zitaamua. Hazijaamua mpaka sasa. Upo uwezekano wa nchi kama hizi zikaamua. Kivipi? Hatujui kivipi. Hatujui kivipi, lakini uwezekano upo kwa sababu Waislamu wako pale, sio? Silaha zipo tena hatari sana, na silaha ni nyingi zilizoko pale, zikitumika hii dola ya Kizayuni ni masaa tu basi. Huenda nadhania haya maneno mmechukulia hivi ninavyozungumza tu basi, msiyapeleke zaidi hapo, lakini huenda pakatokea mabadiliko ya ghafla, huenda pakatokea mabadiliko ya ghafla katika hizi nchi tunazozifahamu sisi zinazozunguka pale. Hatujui ni mabadiliko gani, hatujui ni mabadiliko gani, lakini mabadiliko si kitu cha kawaida, inaweza ikatokea. Huenda pakatokea mabadiliko, na yanatabiriwa sana kwamba mabadiliko yatatokea. Inawezekana mabadiliko yenyewe uongozi ukabadilisha msimamo, inawezekana mabadiliko yenyewe baadhi ya viongozi wakaamua kutoka kwenye mfumo, ama huenda mabadiliko yenyewe yakawa ni mapinduzi. Mapinduzi yanafanyika, sio?
Mapinduzi maana yake ni kutoa mfumo uliopo kuweka mfumo mwingine, unapindua. Na mapinduzi yakija yanakuja na sera mpya. Huenda mambo yakafanyika, sema yakafanyika, na nasema huenda yakafanyika, na yakifanyika huenda sera za hizi nchi pia zikabadilika vile vile, zikawa ni tofauti, na ikishakuwa tofauti kila kitu kitakuwa ni kingine. Haya yote ni mambo yako kwenye uwezekano, lakini mwenye kudhibiti yote haya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye mwenye kuendesha. Allah atakapoamua ule wakati na dakika ndipo yatakapofanyika haya mambo. Kama Allah amepanga nidhamu nyingine ambayo hatujui kwa sasa, tutakuja kuiona ni nidhamu gani. Lakini katika masala haya napenda turudie katika Surat Al-Isra au Surat Bani Israil, ambayo aya za mwanzo zote zinatupa mwelekeo kamili wa mambo yatakapokuwa yanakwenda pale mpaka mwisho. Picha kamili, taswira kamili inaonekana katika nini? Suratu Al-Isra. Tukirudi tuisome sura hiyo, tutapata kuelewa na kujua nini kilichopo pale na nini kitakachofanyika na kitakachokuja baadaye kidogo. Lakini kwa haraka haraka niseme hivi ya kwamba dola ya Kizayuni iliyoko Palestina hivi sasa, ile dola inakwenda kusambaratika sooner or later, karibu au baadaye inakwenda kusambaratika, na wale walioko pale waitwa tutakavyowaita, baada ya kusambaratika kwa dola yao watatawanyika na dunia, watakimbilia wanakokimbilia. Inaaminika ya kwamba baada ya kusambaratika kwa dola yao watakimbilia maeneo ya mashariki, watakimbilia maeneo ya mashariki. Huko mashariki wanapokwenda itakuwa aidha au mchanganyiko wa nchi za Iran, India, China na Urusi. Zote ni nchi za mashariki. Ukitokea pale ulimwengu sasa. Kwa hivyo hawa watakimbilia nchi hizo. Nimetaja Iran mwanzo, nikataja hizo nyingine. Kwa nini nimetaja Iran mwanzo? Kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema ya kwamba Dajjal atakapodhihiri, Dajjal atakapodhihiri, sisemi atakapotokea, yupo tayari ameshatokea, ni hajui yuko wapi. Sasa yuko wapi, akidhihiri, atajidhihirisha, ndio utajua sasa. Sasa Dajjal atakapojidhihirisha au atakapodhihiri, atajidhihirisha akiwa Iran. Akiwa wapi? Iran, katika mji unaoitwa Asfahan. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote. Na pale atakapojidhihirisha, na ndio tutafahamu kwa nini atajidhihirisha pale, kwa sababu pale atakuwa na support kubwa sana ya Mayahudi walioko hapo Asfahan. Mtume sasa ametaja idadi ya Mayahudi watakaokuwepo hapo ni Mayahudi 70,000 watakuwa hapo siku hiyo. Na Mayahudi hawa watatangaza moja kwa moja baada ya Dajjal kujidhihirisha, Mayahudi watatangaza kumuunga mkono kama kiongozi wao, kama muongozi wao, kwa sababu Mayahudi wanamuita huyu Dajjal muokozi na wanamsubiri kwa hamu sana, kama vile sisi Waislamu tunasubiri ujio wa Mahdi na ujio wa Nabii Isa, kwamba ndio waokozi wetu watakaoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mayahudi wanamsubiri nani? Dajjal. Wanamuita Dajjal wao ni Masaya, lakini Mayahudi hawajui kutamka kwa wao ni sh, kwa wanasema Mashia, sio Mashia hao tunajua sisi, ni tamko tu, tamshi la Kiyahudi la kusema Masia, maana ni Masihi, Masia wanasema Mashia. Kabla hawajui kusema ha, watasema Hamas, wanasema Hamas, watasema Hizbullah, wanasema Hizbullah, watasema Habibi, watasema Habibi. Ndio ndimi zao zile. Sasa hao watakwenda huko Asfahan.
Kwa ajili ya kumsubiria nani? Kumsubiria Dajjal. Ili afanye nini Dajjal? Aongoze kwa ajili ya kwenda kukomboa wanaoita wao nchi yao takatifu ambao ni Palestina ama Baitul Maqdis, kuja kuikomboa. Sasa ikiwa wao wako pale hivi sasa, kwa mantiki huyu Dajjal atakuja. Dajjal atakuwa anaongoza kwenda kukomboa hiyo Baitul Maqdis. Ikiwa sasa wao Baitul Maqdis iko mikononi mwao, huyu Dajjal atakuja lini kuikomboa na iko mikononi mwao tayari? Ni wazi ya kwamba itawatoka mikononi mwao, ili wapate kuja sasa na huyo Dajjal ataongozana na watu wake, ndio wanakuja sasa kukomboa Baitul Maqdis. Lakini watakapofika hawatofika Baitul Maqdis, watafikia katika mji ambao unaitwa Lud. Haya yote ni maneno ya Mtume sasa, ni hadithi ndefu sana Mtume sana. Atafika katika mji wa Lud akiwa njiani kuelekea Baitul Maqdis. Lakini kabla hapo pia atakuwa amezunguka sehemu nyingine mbalimbali, atapita mpaka Madina, lakini Madina atashindwa kuingia, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atafika maeneo mengine mbalimbali ambayo mengine hayakutajwa, hatujui. Huenda kafika na Zanzibar pia. Tuwe ni makini. Atakuja na mitihani yake, atakuja na fitna zake. Sehemu nyingine hazikutajwa atakazopitia hatujui, lakini atapitia sehemu kadhaa wa kadhaa nyingi sana. Zilizotajwa ni hizi. Atapita Madina, atashindwa kuingia Madina. Lakini kuna watu wanafiki wa Madina watatoka Madina, watakwenda kufuata nje ya mji wa Madina. Hapo ukifika Madina atakuwa ameshapitia maeneo mengine ambayo hatujui ni ya maeneo gani. Atakuwa anazunguka zake nyingi sana. Akitoka Madina sasa ndio atakuwa anaelekea Baitul Maqdis. Kabla kufika kuna mji karibu na Baitul Maqdis unaitwa Lud. Atapitia hapo Lud. Hapo Lud sasa ndio atakutana na Nabii Isa, na atakuwa Nabii Isa ndiye mwenye kumuua Dajjal. Kwa hiyo Dajjal atauawa katika mji wa Lud kabla hajafika wapi? Baitul Maqdis. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mayahudi wanachosubiria kiongozi wao huyu, mwokozi wao kuja kuwaokolea mji wa Baitul Maqdis, hawataupata huu mji. Lakini sasa mji uko mikononi mwao, lakini kiwango wanajua kwamba hapana, huu mji haujakombolewa, itabidi watoke ndio waje wakomboe. Kutoka ndio hiki kinachozungumza msambaratiko wa dola ya Kiyahudi. Hiki ndicho kitakachofanyika. Kwa hiyo hiki kinakuja, wala tusiwe na wasiwasi jambo kama hili. Yanafanyika ni mazito yenye uchungu na kuumiza, lakini hii ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe kila la kheri. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin fi Palestine wa fi Gaza. Allahumma ansurhum ala aduwwihim. Allahumma thabbit al-ardha tahta aqdamihim. Allahumma saddid sihamahum wa ramyahum. Allahumma sawwib sawarikhahum. Allahumma arbit ala qulubihim. Allahumma ij'al sawarikh as-sahayna wal yahud alayhim bardan wa salama ya rabbal alamin. Allahumma zalzil al-ardha tahta aqdami al-yahud was-sahayna. Allahumma dammirhum. Allahumma shatit shamlahum. Allahumma farriq jam'ahum. Allahumma mazziq diyarahum. Allahumma anzil alayhim ba'saka alladhi la tarudduhu 'anil qawmi al-mujrimin. Allahumma shulla aydihim. Allahumma a'mi absarahum. Allahumma kun nasiran lil Falastiniyin wa la takun nasiran alayhim ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala abdika wa nabiyyika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil